Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua na.
Licha ya kuwepo kwa miradi mingi ya ujenzi inayoendelea nchini, wafanyabiashara wa ndani hawajanufaika na miradi hiyo kufuatia vifaa vingi vinavyotumika kuagizwa kutoka nje. Malalamiko hayo yametolewa Agosti 16 na mkurugenzi wa kiwanda cha nondo, chuma na bomba cha Lodhia Group Limited, Sailesh Pandit, wakati kamati ya bunge ya viwanda na biashara ilipotembelea kiwandani hapo.
Tunashindwa kuuza hizi bidhaa. Uwezo wa kuzalisha tunao, raw material tunao, lakini unakuta kuna msamaha wa kodi wakandarasi hao wanapewa kwamba waagize bidhaa hizo kutoka nchi za nje. Cha kushangaza kwamba bidhaa hizo zinapotoka nchi za nje na bidhaa zinazotengenezwa hapa nchini zina ubora ule ule. Kwa hiyo panakuwa na tatizo hapo, unashindwa kuuza. Unaweza kuta bidhaa hizo za kwetu tunazalisha hapa labda tuna pasenti 5 au 6 kwa bei tofauti. Pendekezo langu kwenye hili kwa serikali, tungeweza, hatukatai kwamba isitolewe msamaha wa kodi, msamaha wa kodi utolewe, lakini utolewe kwenye bidhaa zinazotengenezwa nchini. Panakuwa na ile mzunguko wa hela hapa nchini.
Baada ya kusikiliza malalamiko hayo, naibu waziri wa viwanda na uwekezaji Mhandisi Stella Manyanya akaelezea upande wa serikali.
Seriously. Yawezekana ikaonekana kwamba viwanda hivi vina bei juu kidogo, lakini ukiangalia gharama yote kwa pamoja na faida inayopatikana kwa upana wake, unaweza kukuta kwamba kununua hizi bidhaa kwa huyu mzalishaji wa ndani inakuwa ina faida kubwa sana kwenye nchi kuliko kuagiza huko nje, kwa sababu huyu ataendelea kutunza ajira, huyu pia tutakuwa tumeweza kudhibiti ubora wake kama ulivyo, lakini vile vile tutamfanya azidi kuongeza uwezo wake wa kukuza viwanda nchini. Kwa hiyo sisi hilo tulijichukua, nadhani hata mara mwisho nilizungumza ni kwamba sasa hivi sisi wizara tumejipanga kwanza kuwasiliana na maconsultant, yaani washauri ambao huwa wanaandaa zile taratibu za manunuzi au document kwa ajili ya miradi fulani. Unakuta kuna wakati wanaweka specification ya vitu ambavyo pengine havipatikani Tanzania, lakini kitu kile kile cha aina yake ndicho kilichoko huku Tanzania. Yeye anaamua tu kuweka kitu, yani kama vile ameclaim kwamba hapa nitatumia kitu fulani, hawezi kuweka kitu kingine ambacho ni mbadala wake kinachopatikana Tanzania.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati hiyo Sadik Murad akaahidi kamati yake kulifanyia kazi suala hilo ili kuviwezesha viwanda vya ndani.
Na sisi kama kamati tutapendekeza na tutaweka maazimio yetu pamoja na maazimio mengine, lakini azimio namba moja tutaomba sasa mawaziri wanaohusika na wataalamu wanaohusika sasa wasikae maofisini, watembelee hivi viwanda, wafanye mchanganuo, wajue sasa viwanda vyote vina changamoto za aina gani. Tukisubiri mpaka ziara za wabunge ndio changamoto zitoke zianze kushughulikiwa, nchi inachelewa, tutashindwa kusonga mbele. Kwa hiyo tutasema wafanye fast track mapema sana, waweze kufuatilia. Kiwanda chako kina tofauti kabisa na viwanda vyote ambavyo tumetembelea. Changamoto zako wewe ziko tofauti na zile ambazo za jana, za juzi na za leo asubuhi. Zako wewe unazungumza zaidi kwamba uwezo wa kuzalisha unao, bidhaa zako ni nzuri, tatizo ni kwamba soko lako limeingiliwa na bidhaa kutoka nje ya nchi ambazo zinapewa exemption. Hiyo ndio shida yako wewe. Sasa tutawahoji serikali, hao wanapewa exemption wana manufaa gani? Na exemption zile zina manufaa gani kwenye kodi ya nchi? Kwa sababu wakinunua kwako VAT inalipwa. Sasa lazima tutafuatilia na tunakuahidi kama bunge, tumekuja, tumetembelea. Sisi kazi yetu ni kushauri serikali na tutakwenda kuishauri serikali katika njia mbalimbali.